Hello my people, thank you and welcome to my YouTube channel. Appreciate your support. Thank you so much and may God bless you. Okay, tuingieni kwa video tuone ni nini kizuri huku. Hebu kujeni tushangilie kwanza. Guys, wacha niwaambie, ukibelieve in God and ukibelieve your process, Mungu naye anatenda yake. So, tunaona hao watu wawili Oga Obinna na Dem wa Facebook wana keep winning, yaani kila siku tunakuwa surprised na maendeleo yao, their progress is amazing, it's awesome. Yani they are nini, they are gaining each day. Ona sasa Oga Obinna, tumeona pale ameweza kutupostia, akatupostia amefikisha 1 million kwa IG. Na imagine huyo mtu anafikisha 1 million following, bado mahaters wako pale ndani, bado wanamfollow, wanataka kuona ni nini anafanya. So let me encourage you guys, ile wakati unataka kugrow, accept kila mtu kwa maisha yako, accept your real fans na accept haters, sababu they make you grow. Kama Oga Obinna angekuwa na haters, angefikisha hiyo 1 million. Lakini juu hater anataka kuja kuangalia what is Oga Obinna doing here, lazima atamfollow na kwanza aeke notification on, akuwe akimwatch kila time. So tusikatae haters, lakini tunakemea wale wa matusi. Unaona yule mtu anakuja na matusi, huyo ndiye mtu mbaya. But mtu akuja akiwa negative, lakini in a polite way, yani anakurekebisha, hiyo inakuwa something else, at least inakuwa decent. Huyo hata huwezi mblock, unamwacha tu. Sasa cha kushangaza ni akipost kitu yake ya maendeleo, like venye Oga Obinna aliweza kupost hii nini yake ya achievement, hii 1 million nini followers. Hey, yani ukienda kwa comment section unatafuta zile comments za matusi hakuna. Yani hivyo ndo unatakanga uaibishe adui. Eh? Na nataka mlearn lesson kupitia kwa hawa watu venye wana achieve. Unapata sasa mtu hata anashindwa kwa nini achievement kama hiyo atakuwa negative aje, na akienda hapo anapata kila mtu tu ako positive. Ako positive, ana applause huyo mtu anajua he, sasa hapa si nikicomment nitakuwa odd one out. Inabidi tu akae kwa kutulia watch. Eh? Ndio maana unasikianga hata usiombee adui yako akufe. Hapana. Muombee aishi aone your progress. Eh? Penye alikuwa ana expect to fit, anashtukia Mungu amekuinua kiwango ingine. And that's it. So mi nimefurahi sana venye nimeona Oga Obinna anafurahia hata yeye ana achieve. Ukiangalia hii side ingine unaona Dem wa Facebook ana achieve. Like ile time walipart ways, mtu akaanza kufanya vitu zake, mliona vile watu walikuwa nasema hata hamtamaliza, hamtakaa for long, mtaanguka, brands zenu hazitakuwa powerful, juu mkiwa wawili ndio zimekuwa strong, unaona? But naye Mungu akapindua. Yaani imagine kila mtu ana work kivyake na bado ana keep winning. Niambieni tulianza kuongea stori za Dem wa Facebook na Oga Obinna lini? Si ni kitambo, kutoka last year yote. Hmm? This year bado wana rock. Kila saa unapata Dem wa Facebook hii side ana achieve, hii side nyingine Oga Obinna ana achieve. Na tukisema ukweli minus wivu, Oga Obinna pia anafanya poa sana kwa shows. Niambieni saa hii ni blogger yupi ama content creator yupi ako above na ni Oga Obinna? Hakuna, tukiongea tu ile ukweli. Oga Obinna ndiye anapiga show like no one's business. Like yani anaipiga akimaliza hiyo ameweka ingine, akimaliza yani unashtukia Oga Obinna ako kwa show mpaka late nights. Eh? Saa 8 ya usiku Obinna ako kwa show. Saa 9 ako kwa show, unashindwa we. Alafu sasa mtu kama huyo tukiona ana achieve, tunaanza kumsikililia vibaya. Eh. Alafu sasa nimekuja nikapenda hii crew yake. Crew yake iko cooperative. Yaani wameenda waka cooperate, waka arrange mambo na keki, waka arrange ka celebration kidogo at least wa celebrate nini boss wao. He, Hiyo kuteam up ni mzuri, hiyo kucooperate ni mzuri sana, at least they are happy for their boss nini winning. Wakiona boss wao ana win, wanajua hata wao wana win juu through his winnings, hapo ndio wana benefit kulipwa vizuri, kutreatiwa vizuri, yeah, na wao pia wafanye kazi safi juu pia wao wanachangia sana kugrow kwa Oga Obinna. Through cooperation they grow, wana make brand ya nani inakuwa strong ya Oga Obinna. So crew ya Obinna, mkeep up, mnafanya kazi mzuri sana. Endeleeni tu kusupport Oga Obinna kabisa, mfanye kazi safi, tunawatambua sana nyi wote as a team. Pia tunatambua kujituma kwa Oga Obinna. Mungu aendelee kumuinua, aendelee tu kukuwa na ideas kila kuchao. Hiyo ndio tunamwombea tu kabisa. Mahaters wakae kando wasimuone. Hata kama mtu akifanya makosa, si eti hata mi sitataka eti kurekebishwa, no. Comment section iko free. Ukisikia pahali nimeongea vibaya, unani rectify in a good way, unaniambia, "Host, hapa haukufaa kusema hivi na hivi." Hakuna mtu eti akoseangi, kila mtu hukosa. Yeah, so tukirekebishana tu kwa uzuri, imagine tuna grow, tuna grow tu kabisa. Yeah, so tuendelee kufurahia mafanikio ya hawa watu, pia sisi tukitarajia siku moja Mungu atatufanikisha pia. Lakini kuhate haisaidii, haina ni benefit. Tutahate, yeah, lakini malizia wapi na hiyo hatred yetu? So tukiona mtu ana win, tumpigie makofi, tufurahie, na sisi pia siku moja pia Mungu atatukumbuka na atatuinua. Yeah, na through teamwork, through cooperation, brands zinajengwa very strong. Yeah. So guys, sina story mingi, ni hiyo nilikuwa nawaletea muone venye niwaelezee mkuwe aware about Oga Obinna, muende huko IG, wenye hawajamfollow wamfollow, YouTube msearch, ako na channels mingi sana. Ukisearch tu Oga Obinna TV shows ama Oga Obinna lifestyles, ni mingi, ni mingi, ako na channels mingi sana. Mtaenda huko mzione, msubscribe, msupport. Imagine hata wewe mwenye una create content, huwezi jua Mungu atatuma nani akuje kukusupport kwa content yako. Unashtukianga strangers wamekuja, wamekusupport and that's it. Ukikaa na roho ngumu, hautaona mtu eti amekuja kukusupport. But ukisupport mtu willingly, pia wewe unashtukia strangers wamekuja wengi na wamekusupport na wamekuinua. Hauwezi jua Mungu atakuinua wakati upi ama wapi. Tunajaribu tu, hatujui ya Mungu. Mipango ya Mungu inakuanga ya maajabu. So, let's support each other to grow, tupendaneni, tuinuaneni, na that's the best of all. Hiyo ndio naweza waambia for now. So, for the new subscribers, thank you so much. May God bless you. For the returning subscribers, I'm grateful. May God bless you. Hit that notification bell for more content to come. Thank you so much and bye bye for now. Take care.